Nitauka naye mkongwe kumbio kumbio mwanalia kumbio nitauka naye mkongwe, nitauka naye mkongwe, nitauka naye mkongwe, nitauka naye, nitauka naye mkongwe, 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 nitauka naye. Huku nitami nakuja, umenitami nakuja, chakula changu njiwa manga, tende ninakula. Huku nitami nakuja, umenitami nakuja, chakula changu njiwa manga, tende ninakula. Huku nitami nakuja, umenitami nakuja, chakula changu njiwa manga, tende ninakula. Huku nitami nakuja, umenitami nakuja, chakula changu njiwa manga, tende ninakula, tende ninakula. Tende ninakula, tende ninakula. Huku nitami nakuja, umenitami nakuja, chakula changu njiwa manga, tende ninakula, tende ninakula, tende, tende ninakula.
Mbagala kulikuwa kuna kazi fulani tulikwenda kuifanya tokea juzi.
Mm.
Basi ilibidi niwahi haraka kufika ofisini mpaka saa 2 nikawa nimefika hapa.
Mm.
Basi na nimemkuta kweli, hii ndio hiyo heka heka, ni mtu wa heka heka, yaani nguo mtu ni kuvua vua nguo.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nikapata kutazama nini kikubwa kinachomsibu.
Mm. Naona hapo kuna ngozi hapo, si ngozi ya nini? Nyuma hapo.
Hii ni ngozi hii.
Mm.
Hii ni ngozi ya mbuzi.
Yeah.
Hii ni ngozi ya mbuzi, kuna ngozi ya kondoo.
Mm. Hapo hicho hiyo ina kazi gani hiyo?
Nini hiyo?
Yaani au ni picha tu?
Ipi hii?
Mm.
Hii unajua unapofanya kazi lazima una kibali, kwa sababu hizi kazi mara nyingi zina mitihani yake.
Mm. Ah, hicho ni kibali. Okay.
Kwa hiyo unapokuwa umetambulika pia ni usalama kwako wewe.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hiki ni kibali ambacho kinanilinda mimi mwenyewe kutokana na shughuli zangu kwa ujumla.
Mm.
Maana unapopokea kazi unaweza ukaifanya, ila kuna mawili katika kufanya kazi.
Mm.
Unaweza ukaifanikisha au Mwenyezi Mungu naye pia anaweza akapitisha la kwake.
Mm.
Sasa hiyo huwa inategemeana na ndugu waliomleta mgonjwa wao na kadhalika, hasa wale wagonjwa ambao wanaletwa.
Mm.
Unaweza ukampokea mgonjwa hali ya kuwa tayari amechoka, na unawaeleza kwa sababu jambo zuri ni lile unalolihakiki, kama ambavyo niliwahi kuzungumza kipindi fulani ambacho ulikuja kunitembelea, kuna kwamba kazi nzuri ni ile ambayo unaiandaa, yani umeichunguza, umeiona kabisa kuna kwamba hii njia yake ni hii na hii, kama iwezekane, maana yake unaweza ukawaeleza wahusika kuna kwamba jamani, nyinyi tayari mmemchelewesha huyu mtu, lakini tuombe Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio mjuzi na yeye ndiye anayejua, na yeye ndiye anayetakiwa kuomba nusura juu ya huyu mtu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa ikitokea labda Mwenyezi Mungu kampenda sana yule mja, Basi maana yake inategemeana na ndugu zake watalipokeaje lile swala. Wengine wanaweza wakakuletea madhira, wengine kama wanaelewa hali ambao walimleta nayo mgonjwa wao, basi wakasema dokta, tumeona ulivyopambana, basi Mwenyezi Mungu kapitisha hili lilishapangwa. Kwa hiyo hii lesson huwa ni kama ulinzi wako wewe mwenyewe fundi.
Ah, sawa bwana. Hapo hapo ushamaliza, huyu mtu ushamalizana.
Hapo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huyu mgonjwa kama ambavyo nilieleza ya kwamba nilitizama baada ya kufika nini kinachomsumbua, mbona watu wameshangaika wameshindwa.
Siweka bado.
Sasa na mimi nikasema hebu acha niamini kwa kutazama mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilipotazama nikagundua kana kwamba huyu shida kumbe sio ndani kwake. Sawa, vurugu zote, vurumai zote, tabu zote anazifanya ndani kwake, lakini mbona tatizo halijatokana katika huo mji wake? Je, nikatizama, je, huyu mwanaume ndio sababu? Na ndio maana akaamua kumkimbia, akamwacha na watoto wanne. Umeona, watoto wengine wanasoma. Lakini kaja kugundua na kwamba sababu sio hiyo. Sababu huyu bibie ana familia yake. Ana baba yake, alikuwa na baba yake, baba yake amefariki, amebaki mama yake. Sasa ndugu upande wa baba kuna mali wamezichukua. Sasa huyu bibie kwao ndiyo mkubwa. Yeye sasa ndiyo akawa na sauti au kimbelembele kwenda kufanyeje, kufuatilia. Sasa ana baba yake mdogo mmoja, alizungumza kana kwamba kama wewe ni kimbelembele basi wewe ukijua mbele, sisi tuliotangulia kuliona jua tunajua nyuma. Kwa hiyo nitakukomesha.
Basi.
Basi nadhani mambo ndipo alipokuwa ameanzia. Kwa hiyo mimi nilichokiona kana kwamba acha nifanye kile ambacho amenijalia Mwenyezi Mungu katika kusaidia binadamu, maana si wote wanaekuja kana kwamba wanakuwa katika usawa ambao wewe tabibu utautaka.
Da, sawa.
Wengine wanaweza wakaja wakawa na uwezo tu wa kugharamikia vifaa. Basi wewe kama umejaliwa kalima na Mwenyezi Mungu na kalima hiyo kuitumia, hukuinunua, bali ulipewa ili uitumie katika kusaidia wanadamu. Wapo wanaekuja wakiwa nacho, wapo wanaekuja wakiwa hawana. Mara nyingi huwa tunaangalia kwenye vifaa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, huyu bibie ana mtoto wake wa kike naye ameolewa, ila ni mgonjwa na yeye. Kwa hiyo ndiyo ambaye aliweza kugharamika na kile kidogo ambacho nilikuwa nakitaka, maana shida yangu mimi ilikuwa ni kuku tu, sababu vifaa vingi nilikuwa ninavyo. Kwa hiyo nikamwambia nitafutie kuku niletee. Kwa hiyo akaweza kumpata kuku huko akaniletea, basi nikafanya kile nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hivi viungo sasa hivi vinanyooka. Nadhani unaona mikono inanyooka sasa hivi.
Yeah.
Maana alikuwa amekakamaa, alikuwa anajitimaa jini maiti ndiye ambaye alikuwa amemtawala.
Kwa maana kwa kama paralyze.
Yeye alikuwa ameparalyze. Ndani ya hiyo miezi mitatu unaambiwa, yani uzima wake ni pale anapoanza kupiga makelele ndio uzima wake, lakini nje ya hapo viungo vinakakamaa. Kwa hiyo wenyewe kwa maelezo yao wanasema walikuwa ni mtu wenye kumchua na matanazi ya moto. Sasa mwanaume amechoka, ameamua kukimbia. Kwa hiyo mtoto wake wa kike ndiye ambaye alikuwa akimsaidia kumchua. Sasa na huyo mtoto wa kike naye ameolewa, mwanaume wake naye mwishowe kamkataza kwa sababu anaogopa mama mtu ataweza kuwaua wajukuu zake. Kwa hiyo yani mtihani juu ya mtihani huu, mama hapo alipo hana wa kumshika mkono kwa kweli.
Ah, basi sawa mtaalamu Singo, ngoja tukuache. Ah, naona humu kuna joto bwana. Tukuache umalizie kazi yako bwana.
Hakuna shaka mimi saizi nataka nimpige josho hapo ili niweze kumvua katika hilo vuo la wanga, basi aweze kuanza kutumilia dawa nyingine za kwenye uji na kadhalika na makafara ya kukoga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nadhani kama ameweza kumsaidia hapo, sasa hivi ananyosha viungo, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia zaidi ya hapo biidhnillahi, kwa uwezo wake, maana yeye ndio mjuzi, sio sisi. Sisi tunaomba tu kwake yeye, na yeye ndio mpokeaji wa maombi yetu inshallah.
Ah, basi iwe hivyo, tunaomba kwa Mungu na apone.
Inshallah, amin. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi katika hilo. Kuni fayakuni, Allahu ya'lam, yeye ndio mjuzi.
Basi sisi tupo nje hapa.
Haya, inshallah kheri, amin.
Okay, mtazamaji wa Fetty Media, kama ulivyosikia kutoka kwa Shehe, ngoja sisi tumsubiri hapa nje kidogo, maana kidogo joto limezidi bwana.
Amin.
Wacha kwanza afanye kazi yake, na Mungu akijalia akikaa vizuri tunaweza tukafanya naye interview pia hapo, binti anaweza kama ataweza kuongea, lakini kama hataweza kuongea tutamtafuta kwa siku zingine. Huyu leo atakuwa vizuri au kwa leo hatuwezi tukaongea naye?
Ni hapo nitakapompiga josho Na akitumia hizo dawa hatakuwa katika hali ya kawaida, kwa sababu mwili utakuwa umechoka sana, kwa sababu viungo vimekaza ndani ya miezi 3.
Ndio tutajua.
Ndugu mtangazaji, sio rahisi hivyo kwa haraka kuweza kufanya mahojiano naye. Maana labda mtapanga siku, nitawaelekeza kwake, mtakwenda. Lakini kwa leo hapa ni mtihani.